Kama umeacha huni, gotea watu, salamu haziuzwi wewe.
Mafuatilia Nilan, achana na mimi kabisa.
Roni, kumbuka tumetoka wapi, sisi ni wahuni na ukiwacha huni ni kama umeacha dini yako.
Hata pia mimi naona hivyo Nilan, acha kuzembea. Tafuta kitu ambacho ukifa hutapata sifa mbaya.
Kwani wewe wapanga kufanya nini?
Nimeamua kutubu ili nikifa nife kwa Roho Mtakatifu.
Wafurahisha sana, lakini kaa ukijua utakufa na dhambi tu.
Odi, badilika ili uweze kuishi na nduguyo.
Hizo anasa zako zimefeli, maana sihitaji kuishi kwa upendo na Nilan.
Acha kujifanya na uwezo sana. Kumbuka mkikaa pamoja itafanya familia yenu ipate baraka.
Sihitaji hizo baraka, maana mimi niko na zangu. Hivyo basi nitammaliza Nilan.
Chunga kauli zako bro.
Unamtetea sana kwani ndugu yako, acha kujifanya na huruma wewe.
Odi, watu wanasema mwanamkaidi afaidi mpaka siku ya Idi.
Faidini nyinyi, mimi kwangu sina idi. Sawa?
Sawa, kaa ukijua duniani mzunguko, ipo siku itakuzunguka.
Tony, mizimu yetu ya Tanga imeamua kukusaidia. Je, uko tayari?
Ndiyo, endapo nitaepukana na hizi shida nitafurahi sana, na uhuni pia nitaacha.
Mlinikosea sana mlipombaka Hanifa, lakini nakusaidia ili ukumbuke Mungu ana uwezo wa kumsaidia mtu wa watu, hata yule ambaye kwamba watu wanaona kwamba hawezi saidika.
Kweli Mungu ni mkubwa, maana hata sijui ilikuwa ningejisaidiaje, maana nangoja kifo tu.
Sasa nataka nikakusafishie nuksi zitoke, baada ya hapo uanze kwenda msikitini.
Na vipi kuhusu Hanifa, atanitokea tena?
Usihofu, mizimu imeamua kunisikiza shida zangu na ikaamua kumrudisha Hanifa duniani.
Kweli mizimu ni kiboko.
Na imeamua wale waliokosea iwaache ili wajifunze kutokamana na mabaya yao.
Sija kuleta hapa ili nikutese, bali kuna mambo nataka nijue kutoka kwako.
Mambo gani hayo mpaka ukaona unifunge ama ulikuwa dhania nitatoroka?
Najua ulinikosea sana kuniulia mpenzi wangu, kuniibia simu yangu, lakini mimi silipi ubaya kwa ubaya.
Umeongea sana. Nieleze unachotaka kutoka kwangu ndio nijue, maana hapa nilipo naumia sana.
Niko tayari kukusaidia ili usiuawe na Hanifa, lakini kwa sharti moja tu.
Sharti gani hilo? Na utanisaidia ama utakasifa tu?
Acha uhuni, utubu dhambi zako. Wako walioua watu zaidi ya 100 na bado wakasamehewa.
Sawa, uhuni nitaacha bro, maana hayo unayosema ni mazito na yanahuzunisha sana.
Badilika na umrudie Mungu. Unafanya mengi maovu, unazini, hujui Mungu hapendi.
Nimekuelewa.
Roni, nakutoa nuksi na nakusafisha nyota ili upate kazi, ujitegemee, sawa?
Na wale wenzangu pia utawasafisha?
Wale pia watasamehewa, maana sina ubaguzi, lakini kwa kutolewa nuksi sawa.
Basi sawa, kwa hiyo mvue shati sio?
Ndio, shughuli sitaki kawie, sawa?
Kwa hiyo Hanifa akarudi duniani ukamwombe msamaha, sawa?
Niko tayari kwa lolote, sitaki watu waniseme kwa ubaya.
Utakuwa umefanya vizuri sana Shemu, maana mbora watu ni yule anayetubia.
Asante Shemu, acha niende sasa.
Sudi, amini usiamini, nimeamua kubadilika maana nimefanya mengi maovu.
Acha mzaha wewe, usiniambie kijana kusongo za leo ataka kuacha uhuni.
Najua huwezi amini, lakini ndo hivyo.
Ni sawa, pia mimi naamua kubadilika, nini nitubu dhambi zangu.
Nitafurahia sana maana itakuwa nimebadilika na wanangu wa jadi pia.
Nikikumbuka nilichokifanya mimi na nyinyi, wanaumia moyo wangu sana.
Hata mimi Sudi, tujifunze kutokana na makosa yetu.
Hapo umesema bro, tuondoke zetu. Hata kama macho huni bado utakufa.
Haijalishi nitakufa bro, nataka kutubu yale yote niliyofanya.
Fikiria nini bro mpaka wataka kutubu dhambi zako?
Sitaki watu waniseme vibaya, hata ukiniibia sitaki kufanya chochote. Ndio ujue mimi nimetubu.
Ongea maneno ya kuhuzunisha sana, hata mimi naona nikuacha tu.
Tuzingatie maisha yetu ya baadaye, uhuni tuachane nao.
Hapo umefanya poa, sana kulaumu, lakini uko sahihi.
Kaka, nimekuita hapa ili tutoe tofauti zetu zilizo moyoni.
Pia mimi niliwaza hivyo, maana tumegombana siku nyingi.
Nilikukosea sana na wewe umenizidi umri, kwa hiyo nisamehe.
Ndiyo, nilitakiwa nikukanye, lakini mimi nikachukua uamuzi wa juu kwa juu.
Kweli kwa sasa tusameheane, tuishi bila chuki.
Kweli Mola ametukutanisha mimi na wewe, kwa hiyo tusameheane.
Sitamfuata tena Swabra, nimekuachia wewe kuanzia leo. Yeye ni shemu wangu sasa.
Asante sana kaka, na pia huni nimewacha.
Ndio nimeipenda kaka.
Modi, ulichokifanya ni kizuri sana, kurudiana na ndugu yako kuwa kitu kimoja.
Nimefanya hivyo maana nimeona bifu ni mbaya kwa ndugu.
Vizuri bro, na unajua nini? Hivi karibuni kaka yako atatoa kopi.
Kwa hiyo hakunidabu aliponiambia kuhusu Swabra.
Ndio, na sasa wewe tafuta kukufaa, sawa?
Nimekuelewa Branka, sasa sitaki bifu na mtu. Maana nimeona ni upuzi.
Poa, acha niende zangu baadaye.
Sudi, sasa nataka kuweka jiko nyumbani, uonaje hiyo?
Sawa, maana onekana umejipanga, sio?
Ndiyo, maana sio zileta jiko kama sijajipanga.
Bila shaka atakuwa Swabra, maana ampenda sana.
Ni mwingine kama si yeye, si wajua yeye ndiye ali moyoni.
Hongera sana, naona umejipanga kweli.
Akija nyumbani Swabra, wakaribishwa wakati wowote.
Usihofu, mimi nangoja harusi tu.
Yo, hebu tukachukue kitu pale shop buda.
Amini unampenda na wake anampenda pia, na siku zinakwenda aya, aya, aya. Na yule unampenda na wake anamwita dia. Aya mapenzi mwana kwenda aya, aya, aya. Oh, no, no, no. Ni yale yale mapenzi yalotesa mabibi na mababu hadi leo. Mie mwenzenu siawezi, ni bora shuhudie kwa mwenzio ama kwa video. Usione mtu analiaga kazani ni utoto,